Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba hawa wasanii wetu hapa Tanzania sio tu upande wa Bongo Flava, ni kwamba mpaka upande wa Bongo Movie wanadondoka kule Dodoma kwa mara nyingine tena, na lengo ni issue ya kwamba kule Dodoma bwana kuna hii michongo ya vikao. Nadhani unakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni kikao cha CCM, na this time around tena kumekuwepo tena kuna tukio jingine ambapo wasanii wetu tumeona wakiwa wanaelekea huko, na hapa wameenda wasanii wa Bongo Flava, wameenda wasanii wa Bongo Movie, wameenda wasanii wa comedian, ma social media influencers na watu wengine mbalimbali. Umeona bwana, na this time around bwana, hii ni maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi huko hapa Tanzania ambapo wasanii mbalimbali wamepata nafasi ya kwenda kuperform, na katika peji yao CCM huku wameposti kwamba Sholo Mwamba atakuwepo. Wameshaanza kuposti baadhi ya wasanii ambao wataperform kama vile Sholo Mwamba, Juma Jux, Zuchu, Diamond Platnumz na wengine wengi, au vipi bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini sasa kutokana na swala hilo tumemwona Diamond tayari ameshapanda private jet as usual. Ni msanii ambaye huwaga anapandaga private jet kwenda Dodoma katika hizi shows za serikali. Tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wanapanda treni. Sasa hawa wasanii wengine huku kama nilivyosema kwamba of course ni mwendo wa kupanda treni na kudondoka Dodoma moja kwa moja, na hapa tuko na full story kuhusiana na hiyo issue. Huko kwenye treni sasa wamepanda wasanii wa Bongo Movie wengi sana, na kilichoonekana sasa katika treni hiyo ni hii issue ya hawa wasanii wa Bongo Movie bwana, walikuwa wanaleta utani kidogo, na Dr. Kumbuka alikuwa ni moja kati ya watu ambao wameonyesha ucheshi wa hali ya juu katika treni hiyo. Dr. Kumbuka bwana alikuwa ana promote Jizo, hizi speaker za Majizo ambazo zinauzwa 480,000 kama sikosei. Umeona bwana? Kwa sasa katika promotion ambayo alikuwa anaifanya huyu Dr. Kumbuka, anacheza mziki huku anasikiliza zile nyimbo katika ile speaker ya Jizo au bwana humo kwenye treni, ambapo sasa mwisho wa siku ni kwamba Dr. Kumbuka akawa amepiga nyimbo za Harmonize. Na mule kwenye treni kulikuwa kuna wasanii mbalimbali. Tumeona pale kulikuwa kuna wakina Kala, sorry, kulikuwa kuna hawa wakina Quick Rocka, kulikuwa kuna hawa wakina Tabu Mtigita, bila kumsahau KAJALA na wasanii wengine wengi tu. KAJALA la Matalea, yule Abdul Razaki na wengine wengi tu wale wasanii wa maigizo ya tamthilia hapa Tanzania. Kwa hiyo Dr. Kumbuka akawa anapiga nyimbo za Harmonize alafu anamsikilizisha KAJALA. Yaani anapiga karibu kabisa na KAJALA. KAJALA alikuwa yuko very, anajisikia very awkward kusema ule ukweli. KAJALA alikuwa anajisikia very awkward kipindi ambacho Dr. Kumbuka anapiga nyimbo za Harmonize huku akiwa amemsogelea kabisa KAJALA kwenye bega. Umeona bwana. Kwa hiyo KAJALA kuona vile akanyamaza kimya, akawa anamwangalia ile kwa chini chini, akachukua miwani akavaa. Lakini ni kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba Dr. Kumbuka aliamua tu kumchokoza KAJALA, na hiyo video imetrend sana huko mitandaoni. Kusema ule ukweli, ni moja kati ya videos ambazo sasa hivi hapa zina trend sana, zikiwa zinamuonyesha Dr. Kumbuka akiwa amepiga moja kati ya track ambazo ni track pendwa kabisa kutoka kwa Harmonize ambazo zinahusiana na mambo ya break up, yani mambo ya kuachana. Hmm? Kwa hiyo Dr. Kumbuka alikuwa anasikiliza hiyo ngoma na ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana wacheke, na comment zimejitokeza nyingi sana. Yani comment zimejitokeza nyingi sana wakati Dr. Kumbuka anasikiliza hiyo ngoma mbele ya KAJALA. Kwa mfano, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment, maana Dr. Kumbuka mwenyewe ameposti hiyo alafu akaandika tu pale chini Jizo Sound alafu akanyamaza. Wadau sasa, Cutting Master anasema kwamba bwana ndio play hiyo nyimbo mbele ya KAJALA. Kwa mtu kwamba bwana tuliomuona Frank amekaa na madam tu like hapa, kwa sababu kwamba hapo Quick Rocka na KAJALA utazania kwamba hawajawahi kudate. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba KAJALA alikuwa amekaa mbele alafu Quick Rocka alikuwa amekaa nyuma yake, lakini kwa mujibu wa history ni kwamba kabla KAJALA hajadate na Harmonize alikuwa na date na Quick Rocka. Umeona? Yeah, ilishawahi ku happen hiyo. Lakini sasa hivi kila mtu amesha move on, kila mtu anafanya mambo yake, kila mtu anakula anamlia mwenzie buyu. Kwa sababu bwana KAJALA anakumbushwa machungu hapo jamani. Kwamba Dr. Kumbuka ni kama vile anamkumbusha machungu KAJALA. Huyu hapa anaitwa Hans Ray anasema kwamba sema KAJALA anapitia magumu jamani, huku nyimbo ya ex wake nyuma yake pia kuna ex wake na baba na bebi wake. Du, kazi kweli kweli. Mambo hayo unaambiwa kwamba KAJALA huku Dr. Kumbuka ana play nyimbo ya KAJALA, ya Harmonize ambaye ni ex wa KAJALA, Alafu nyuma ya KAJALA alikuwa amekaa Quick Rocka na mpenzi wake ambaye pia Quick Rocka ni ex wa KAJALA. Kwa hiyo hapo watu wanasema kwamba KAJALA yupo kwenye wakati mgumu kweli kweli. Umeona bwana eh? Haya, kwa msema kwamba huyu mama mkavu kabisa anajifanya kamejikausha. Kwa sababu ila bwana wewe ni mjeuri, unataka tu KAJALA anune au sio? Kuna mtu anasema kwamba bwana haya tulipwe sasa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba KAJALA anachokonolewa ili mradi tu aongee. Kwa mtu amesema kwamba bwana msalimie bosi la mata hapo. Kwa mtu anasema kwamba bwana du, bwana aibu naona mimi. Nyuma Frenki na bebi wake, Jizo Sound inapiga ngoma ya HARMONIZE. Nyie mnataka kummaliza huyu dada jamani, mimi sijapenda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana KAJALA anachokonolewa ili mradi tu aongee na yeye mwenyewe amejikausha na miwani ameivaa. Kuna mtu amesema kwamba bwana sema kwenye muonekano Jizo kazingua. Yaani imekuwa kama redio ya mkulima bwana. Kwa mtu hapa amekuja kucomment kuhusiana na muonekano wa speaker hizi mpya za Majizo. Anasema kwamba amezingua hizi speaker zinaonekana kama vile redio za mkulima. Kwa mtu kwamba bwana, ila kumbuka tu kwamba hiki anachokifanya huyu jamaa mimi kinanipa raha. Haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana ha, bwana ndo uweke mbele ya KAJALA, huo ni wimbo. Huo wimbo naupenda. Lakini da, kwa nini umeenda kuupiga mbele ya KAJALA mwanangu? Huo ni uchokozi. Kwa sababu kwamba bwana ndo uplay mbele ya KAJALA jamani. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu kwa safi sana mdogo wangu Dr. Kumbuka. Kwa mtu hapa amekuja kumsupport Kumbuka, Dr. Kumbuka alichokifanya. Kwa mtu kwamba bwana kwani huyu Majizo amezindua hizi speaker lini? Okay, zishazinduliwa kama siku mbili tatu hivi zilizopita. Kwa sababu bwana wewe Dr. Kumbuka ni mchokozi. Kwa sababu ila Kumbuka leo umenichekesha. Kwa sababu da bwana mbona linamwagika hilo penzi. Kwa sababu bwana si Tanzania yote hii. Amesema kwamba saa hii Tanzania yote ni Jizo Sound. Kuna mtu ameandika hivyo. So comment ni nyingi. Lakini pia kuna baadhi ya page nazo pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandikwa kwamba verse ya HARMONIZE imepigwa mbele ya KAJALA kwenye SGR train kuelekea Dodoma. Dr. Kumbuka amefanya hivyo makusudi kumkera KAJALA. Okay, hiyo ni posti. Hiyo ni moja kati ya posti. Lakini pia kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba Dr. Kumbuka alikuwa anawazingua bwana wa kina Love Jua Kali. Aliamua tu kuwazingua kwa namna moja au nyingine. Msikilize hapa.
Kavaa kigodoro. Kama Love unajiamini, tuone. Love kavaa kigodoro. Kajibana huku hadi huku. Love tuone. Love kavaa kigodoro, hebu tuone. Hebu tuone. Hebu tuone. Kigodoro cha nini? Love alitingishiki. Hebu tuone. Love tuone. Love na kigodoro. Hebu tuone.
Yeah. Yeah, so hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko mitandaoni. Ukizungumzia swala la Majizo, sorry, swala la Dr. Kumbuka kuplay nyimbo ya HARMONIZE mbele ya KAJALA, unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.